Katika mkutano wa bunge wa mwezi huu Septemba unaoelekea kuisha, kuna muswada wa sheria marekebisho mbalimbali namba 4, 5 na 6 ya mwaka 2019 ambayo pamoja na mambo mengine ilifikishwa bungeni Dodoma na kufanyiwa marekebisho, ambapo sasa hakutakuwa na mamlaka ya udhibiti wa hifadhi ya jamii yani SSRA. Sasa ni kwa namna gani marekebisho hayo yalifanywa na madhumuni yake yalikuwa ni yapi? Nimezungumza na mwenyekiti kamati ya bunge na katiba, kamati ya bunge ya katiba na sheria, Mohamed Mchengerwa.
Msingi marekebisho ambayo yamefanywa namba 6 ya mwaka 2019 yalikwenda kuzingatia muundo wa uundwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Tukumbuke kwamba hapo awali tulikuwa na sheria ambayo tunasema sura ya 135 ya sheria iliyokwenda kuunda tunaita Social Security Regulatory Authority. Kwa hiyo mamlaka au madhumuni na mantiki ya marekebisho ya sheria ambayo bunge limefanya hivi juzi ni kwenda kurekebisha au kuondoa kifungu cha 4 ambacho kilikuwa kinaanzisha mfumo wa udhibiti wa kitaasisi na badala yake sasa kuweka sheria ambayo itajulikana kwamba sheria ya hifadhi ya jamii, Social Security Act. Kwa hiyo marekebisho haya ambayo yamefanyika na bunge hayazungumzii jambo lolote kuhusu mafao mbalimbali ya kujitoa na mengine, isipokuwa imekwenda kutimiza takwa la sheria ambalo lilifanywa huko nyuma mwaka 2018 katika sheria ambayo ilikwenda kuunda mifuko upya.
Kulikuwa hamna namna SSRA ikabaki kama mamlaka na vikaondolewa hivyo vifungu ambavyo serikali iliona kwamba vingeweza kumnyima haki mhifadhi na ikaendelea kufanya kazi.
Hapo nyuma tulikuwa na utaratibu ambao haukuwa umekaa vizuri. Kila mifuko ya hifadhi ilikuwa na uwezo wa kutafuta wanachama. Sasa kulikuwa na sintofahamu ya namna gani wanachama gani wanatakiwa kuingia katika mfuko gani, na hii ilipelekea hata wakati mwingine matumizi ya lugha ambayo haikuwa mazuri kwa baadhi ya mifuko ambayo pengine ilisababisha hasara kwa baadhi ya mifuko, lakini pia ilileta sintofahamu kwa baadhi ya wanachama ambao ukienda kwenye mfuko fulani unakuta taratibu ziko tofauti na mfuko mwingine. Kwa hiyo serikali ilipokuja sasa ikaja na utaratibu wa kimuundo ambao sasa huu utaratibu ndo unakwenda kuweka namna ambavyo mifuko ya hifadhi inapaswa kuendeshwa. Kwa hiyo marekebisho haya ambayo yamefanyika sasa hivi ni kwenda sio kuweka udhibiti bali kuanzisha sheria ya hifadhi ya jamii ambayo itakwenda kuanzisha utaratibu mzuri wa namna gani fedha za wanachama zinapaswa kutumika, ambapo sasa Benki Kuu ndio itaandaa utaratibu wa namna gani fedha za wanachama zinapaswa kutumika. Lakini pia vipo vifungu ambavyo serikali sasa imeviondoa moja kwa moja ambavyo vilikuwa vina madhara makubwa sana kwa wanachama.
Katika marekebisho ambayo mmefanya hivi sasa, kwa namna moja ama nyingine, inamgusa katibu wa bunge na kupata mafao yake.
Hakuna sehemu yoyote katika sheria hiyo ambapo inamhusu katibu wa bunge. Pengine tunaweza tukarudi nyuma kidogo mwaka 2018 wakati tunafanya marekebisho ya sheria ile sheria ya Public Service Act, yako maeneo ambayo tuliyagusa na kwa kuzingatia kwamba sheria ya hifadhi ya jamii inamtambua katibu wa bunge, lakini sheria ya utumishi wa umma haikuwa inamtambua katibu wa bunge. Kwa hiyo aliingizwa sasa kwa minajili hiyo marekebisho ya kifungu cha 26 sura ya 298 ambayo ilikwenda sasa kumuongeza katibu wa bunge ambayo hapo awali hakuwa anatambulika. Sheria ya hifadhi ilimtambua na sheria ya utumishi wa umma haikuwa inamtambua. Kwa hiyo ni marekebisho ambayo yalikwenda kureconcile ili sasa tuwe na kitu ambacho kimoja.